Hujambo mtazamaji na karibu katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 22 ya mwezi Disemba, mimi ni Flora Nducha. Basi tuanze uchambuzi wetu kuanzia huko Afrika ya Mashariki. Maelfu ya watu wameendelea kumiminika kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuingia Uganda. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema takriban watu 1600 wameingia kutoka jimbo la Ituri ambako kuna mapigano ya kikabila, lakini pia yameongezewa na mashambulizi yaliyotangazwa leo na jeshi la serikali ya Uganda huko North Kivu au Kivu ya Kaskazini. Na ili kupata taarifa zaidi, basi naungana moja kwa moja na mwandishi wetu aliyoko katika kambi ya wakimbizi ya Hoima nchini Uganda, John Kibego. John Kibego, hebu tueleze nini hasa kinachoendelea?
Kulingana na mkuu wa ofisi ya shirika la UNHCR ya Hoima, Bwana James Karanja, amesema sasa wako chonjo, wanakimbia hapa na pale kuhakikisha kwamba wakimbizi wanayoendelea kumiminika wameshughulikiwa. Na sasa hivi tunavyozungumza, kuna magari ya shirika la Umoja wa Mataifa yanayokwenda kwenye mfuko wa Ziwa Albert kusafirisha wakimbizi hadi kwenye kambi hii ya Kyangwali.
Na amekwambia labda wakimbizi wangapi wameingia sasa
Amesema mpaka sasa ni jumla ya wakimbizi 2400 walipoanza kukimbia siku ya Jumanne.
na matarajio yao UNHCR ni yapi kwa sasa?
Kulingana na Bwana Karanja, wanatarajia wakimbizi wengine zaidi kumiminika kwa sababu wanavyoeleza vurugu zinaendelea pale. Na mbali ya hapo, leo jeshi la Uganda limetangaza kuwa limetekeleza shambulio dhidi ya waasi wa ADF kule jimbo la Kivu Kaskazini. Hivyo wimbi la wakimbizi zaidi wanatarajiwa huku Uganda, maana shirika la Umoja wa Mataifa na wahudumu wengine wa wakimbizi kujitayarisha kupokea wakimbizi wengi zaidi.
Shukrani John Kibego. Basi endelea kutufuatilia ili upate taarifa zaidi kuhusiana na hali ya wakimbizi wanaoendelea kumiminika nchini Uganda. Basi na sasa tuelekee barani Ulaya. Hali yaelezwa kuwa bado si shwari katika kituo cha mapokezi lakini vilevile cha utambuzi kwa wale wanaoomba hifadhi katika kisiwa cha Aegean nchini Ugiriki. Tupate taarifa zaidi na Lea Mushi.
Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limesema vituo hivyo ambavyo hutumika kama eneo la mpito kwa wasaka hifadhi kabla ya kuhamishiwa maeneo ya bara ya Ugiriki sasa vimejaa na kutia hofu juu ya usalama wa makundi yaliyo hatarini zaidi kama vile wanawake na watoto. Msemaji wa UNHCR huko Geneva, Uswizi, Cecilia Pori amesema ingawa wameanzisha mbinu mpya ya kuharakisha mchakato wa kuhamisha wahamiaji, bado hali haijatengemaa kwenye visiwa hivyo vya Lesbos, Chios na Samos. Kwa mantiki hiyo, Bi Pori amesema UNHCR inachotaka sasa ni
The current restrictions which keep people on the islands need to be reviewed to allow for the quick transfer of vulnerable asylum seekers and others who could continue the asylum procedures on the mainland.
Vikwazo vya sasa ambavyo vinafanya watu wakae muda mrefu huko visiwani lazima vitathminiwe upya ili kuwezesha watu kuhamishwa haraka kutoka kwenye vituo vya mpito na kwenda maeneo ya bara, hasa wasaka hifadhi walio hatarini zaidi na wengine ambao wanaweza kuendelea na mchakato wa kusaka hifadhi wakishafika maeneo ya bara.
The quick transfer of vulnerable asylum seekers and others who could continue the asylum procedures on the mainland.
Naam, punde tutakuletea makala. Leo ni siku ya Ijumaa, kama kawaida tunapata burudani lakini vile vile ujumbe. Tutaelekea nchini Somalia ili katika masuala ya kuchagiza amani kupitia muziki. Usiende mbali.
Tunaangazia majukumu manne ya Umoja wa Mataifa yaliyoanzisha chombo hicho mwaka 1948. Mosi, amani na usalama duniani. Pili, ushirikiano wa kidiplomasia baina ya nchi wanachama. Na tatu ni ushirikiano wa masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, na nne kabisa ni usaidizi wa kibinadamu.
nitahakikisha unayapata yote haya kupitia vyombo vya habari vya kawaida, lakini pia mtandaoni.
Na nchini Burundi basi mfumo mpya wa upigaji simu kwa ajili ya dharura umeleta matumaini, lakini vile vile umeokoa maisha ya watu wengi akiwemo mwananchi aliyotekwa nyara hivi karibuni. PatrickNewman anayo taarifa kamili.
Egide ambaye si jina lake halisi alinusurika mikononi mwa watekaji wake baada ya mkewe kutumia mfumo huo wa kupiga simu nambari 109 unaotoa fursa ya jamii kupiga simu pindi inapokabiliwa na dharura. Wahudumu wa mfumo huo waliweza kusaka mbinu za kuzungumza na watekaji nyara wa Egide na ndipo alipoachiwa huru siku 10 baadaye na kutelekezwa karibu na mto mpakani mwa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Shirika la uhamiaji duniani IOM, ambalo ni miongoni mwa wadau walioanzisha mfumo huo kufuatia mzozo wa kisiasa nchini Burundi, wamesema watekaji nyara wa Egide ni miongoni mwa vikundi vilivyojihami ambavyo hutumia pesa zilizolipwa kukomboa mateka kama njia ya kujipatia kipato. Tangu kuanzishwa miaka miwili iliyopita, mfumo huo uliounganishwa na ramani maalum ya kuitikia malalamiko ya jamii hasa utekaji umepokea simu 6300.
Naam, na sasa umewadia wakati wa makala, tujiunge naye Joshua Mmali.
Nchini Somalia, mzozo wa zaidi ya miongo miwili umesababisha maelfu ya raia kupoteza maisha, makazi na wengine kusaka hifadhi nchini jirani. Jamani, tunataka amani irejee nchini mwetu. Ombi hilo ni wimbo wa kila mwananchi. Biashara, uvuvi, utalii, sanaa, kukarabati miundombinu iliyosambaratishwa na makombora, kukutanishwa na jamaa na familia zao, watoto na hata vijana kucheza. Itakuwa furaha iliyoje hayo yote yakiwezekana tena. Na ni kwa mantiki hiyo, wanawake, vijana na wanaume wameshikamana kupigia debe amani kupitia nyimbo za kitamaduni. Wasichana warembo, wanawake waliovalia mavazi mazuri ya heshima na viongozi wa ofisini wote wanaimba kwa furaha. Nyakati za amani huzaa sio tu matunda, bali huleta neema. Amani huleta faraja na ustawi wa kudumu. Bila amani na afya, viumbe vyote haviwezi kuishi. Tunatoa wito wa upatanisho kwa ajili ya biashara, maana amani huzaa matunda. Waking'ara na mavazi mazuri ya heshima, wanaume, wazee kwa vijana pia wanapaza sauti zao. Watu wamechoka na vita, tuwasaidie wapate kupumzika. Tutokomeze ukatili na unyama. Turejeshe heshima na utukufu wa bendera yetu inayong'aa. Bila katiba na ujasiri, hakuna kitakachoweza kudumu. Tunatoa wito wa amani, maana amani huzaa matunda. Ama kweli, nyumbani ni nyumbani, wahenga walinena.
Shukrani Joshua Mmali kwa makala hiyo ya kuchagiza amani kutoka Somalia. Leo ni Ijumaa, pia tunajifunza Kiswahili. Tunaangalia neno la wiki na mchambuzi wiki hii ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, BAKITA, Onni Sigalla. Anachambua neno mzimu.
Matumizi ya neno mzimu katika jamii limekuwa likiwa na maana tofauti kabisa wakati mwingine, lakini mimi naziona maana tatu zaidi. Maana ya kwanza naona kama mahali ambapo panafanyiwa matambiko, ambapo aghalabu huwa chini ya miti mikubwa kama vile mbuyu, mkuyu au pangoni, kwenye mawe makubwa na marefu, au wakati mwingine ni mahali ambapo maji yametuama. Maana nyingine ya mzimu naiona kama kivuli cha sura ya mtu ambaye alikwishafariki dunia, huyo pia tunaweza tukaita mzimu. Lakini maana nyingine ya mzimu ni maskani ya watu waliokufa. Wengi wanasema makaburini, ambapo watu huamini kwamba wanaweza kwenda kufanya mawasiliano na wazee wao zamani kwa haja mbalimbali kama vile kuomba mvua, mazao na kadhalika.
Asante sana Onni Sigalla kwa uchambuzi huo wa neno mzimu. Kumbuka unaweza kulipata pia kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Basi na neno hilo ndio linakunja jamvi la jarida siku hii ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Flora Nducha. Usikose kujiunga nasi wakati mwingine. Asante kwa sasa.